Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam, tulikuwa tupo ndani ya mlango al-at'ima, vyakula pamoja na wanyama wale waliokuwa wafaa kuliwa, naam, na wasiofaa kuliwa. Sasa leo tataja katika wanyama ambao wanafaa kuliwa, wasiofaa kuliwa, katika ndege, wanyama pori. Sasa leo tuko kwa ma yahillu wa ma yahrumu min ghairi alhayawan, kile kilichokuwa halali na ambacho kilichokuwa haramu kwa sokuwa hayawani, sokuwa wanyama. Yahillu min ghairi alhayawani, halali kisichokuwa hayawani, ma kile ambacho laisa bidharin, hakikuwa kitu kama hicho chenye kudhuru, wala mustakdarin, wala kitu kama hicho kijawa kwamba chenye kufanywa kitu kichafu. Watu wote wanaona hichi kitu bwana ni uchafu. Nambari moja, laisa bidharin, anasema ai dhararan bayinan, madhara yalikuwa yako wazi kabisa, kitu hichi mtu akila ndadhurika tu basi. La yahtamilu adatan, ambaye haichukui adatan kidesturi kwamba mtu kidesturi akila atadhurika tu akila. La mutlaq dharari, lakini sio mutlaq dharari. Kuna kitu kingine akula anadhurika kidogo, kama mfano kila samaki wengi wataniletea tabu, itakuwa hivi, itakuwa mara nitanyambuka, kila wapweza kwa wingi, mara wengine wananyambuka ngozi, kumletea tabu, mara niletee madhara mengine, sababu itakuwa akiwa atakula kiasi amlete madhara, haitoka tu kama mwanzo kula kwamba ni haramu. Ikiwa anakula sana itamletea madhara pale masala mbali, lakini kwamba kila kiasi kama hamletee madhara bali si haramu. Mfano, wala mustakdar, wala sio kitu cha kufanywa kichafu, wala najisin, wala kitu hicho kisiwe katika kilichokuwa najisi. Najisi haifai kula. Na katika najisi mnyama alikufa bila kuchinjwa kisheria, hata mbuzi akifa mwenyewe mtu hawezi kumla, japo mwanzo alikuwa yuko tahara, akichinjwa tafaa, lakini hajachinjwa kisheria, akajifia tu mwenyewe, ni maiti hiyo, ni najisi, haifai kula. Wa yahrumu ma kana min ahadima, na itakuwa haramu kilichokuwa moja katika viwili hivyo, chenye kudhuru mfano, au chenye kufanywa kwamba ni kichafu. Mfano katika chenye kudhuru, kazujaji, tukala kama vigae. Siku moja zamani, kwa wadogo sisi, na Mwarabu mmoja alipatwa na ugonjwa wa akili, akaingia msikitini Juma. Alipoingia, jambo la kwanza kairukia balbu ile, akaita mdomoni, akatafuna kama tafuna choro. Allahu akbar! Akawahiwa ulimi huu umevurugika, na sisahau bwana, hata kabla hata sijabaleghe nakumbuka jambo hili. Akafungwa kamba hapa Biti Juma msikitini, akapelekwa hospitali mental. Asiokuwa na akili ndio anafanya mbaya, kula vigae, aivunje ile balbu ile kwa inaning'inia karibu karibu, kairukia tu tia mdomoni, tafuna kama tafuna sijui kitu gani, akawahiwa bwana. Ugonjwa akili mbaya, nasallallahu alafia. Waturabin, na mchanga, na mchanga pia, mchanga kila mtu madhara. Mtoto mdogo usipoachia atafuna mchanga, ukiachia atafuna mchanga utamdhuru. Nambari mbili, watini, na udongo pia. Watafal, tafal ni unakuwa kama udongo hivi, asili yake unatoka kwenye masailu, miporomoko ya maji teremka, alafu maji yakishapita inajikusanya inakuwa kama udongo, ile inaitwa tafal. Qala Ramli, lakini Alimamu Ramli rahimahullah amesema wa mahallu, mahala pake, fi ghairi nisai alhubala, na sio kwa, lakini si kwa wanawake walikuwa wajawazito wenye mimba.
Fahamu eh? Udongo fa innahu, hakika huo udongo huu tafali na hii udongo tunazungumza, la yahrumu alaihinna aklu, fa innahu, hakika hali na shani, la yahrumu alaihinna aklu tini, si haramu kwa wanawake waliokuwa wajawazito kula udongo. Ni annahu bimanzilati tadawi, ile kama ni katika daraja kama ya kufanya dawa kwao. Wewe unaweza kuona vitezo vya udongo nyumbani, ukaona labda watoto wanavivunja, lakini ukaona umeleta vitezo udongo vizuri, mara unaona kichezo vipi tena hichi, hawa watoto vitezo hivi vihamishwe viwekwe juu ya makabati huko kwa juu ya kabati, watoto wanavifikia. Utaona watoto hivi, kumbe wenyewe wakiwa katika hali kama wanavitafuna vipi udongo. Unafahamu? Sasa wao wakiwa katika ujauzito wakitumia zile, inakuwa kama kwa dawa, inakata ile wito ile inaitwa wihamu, inaitwa wito. Maana kishika mimba tu mwanzo anakuwa na wito ile, tamani hichi, anatamani hichi, basi apewe udongo, atafuna bugi, kama atafuna apiga ubuyu ndio udongo huu, chetezo kudongo. Sasa kuna mawe maalum kwa salama dawa inauzwa udongo, anaenda kuchukua wenyewe. Funza kapa remendo atafuna tafuna kimya kapata. Wengine wanatafuna michele, wengine mafuta taa na nusu yale mafuta taa taratibu atulie. Sasa maskini inaitwa iham, wito inaitwa wito Kiswahili, wito. Si haramu kwao kutumia hivi. Na ile inakuwa wakati ukishika mwanzo basi ndio anakuwa ana hasira kwa kweli. Kimkera kidogo kamnywa kama hivyo mtagombana na atakuwa makubwa kweli kweli. Kula udongo vipi wewe? Sasa kumbe wataka akanuliwa, sasa kumbe alete. Sio mkataza zile udongo. Haya. Basi li'annahu, basi fa innahu akala shani la yahrumu alayhinna aklu tini, si haramu wanawake kula udongo wakiwa katika mwanzo pale katika hali ya ujauzito, kula udongo li'annahu bimanzilati tadawi, kwa sababu uko katika kama daraja kufanya dawa vile, kutumia dawa kwa inakuwa kama dawa inamtuliza kusikia vibaya baya kwake vile, maana mwanzo inakuwa kusikia vibaya kichwa, kiuno kinauma, kutapika. Sasa kitumia ule udongo na anakuwa kwa barabara. Haya. Kwa hiyo akasema ndani ya sheria hapa, ma yahilu wa ma yahrumu min ghairi hayawan, kama ilivyotajwa ndani ya matni ya tarikh. Qawluhu yahilu min ghairi hayawani ma laysa bidhari wala mustaqdari wala najisin, wa yahrumu ma kana min ahadima kadhujajin wa turabin wa mukhatin. Sikumaliza sheria juu kumbe. Wa turabi na mchanga, hii katika vile ambavyo vyenye kudhuru na vilikuwa vichafu, wa mukhatin na makoho. Makoho haramu kuyala, mfahamu eh? Makoho kuyala haramu, chafu. Wa manii na manii, wa dami na damu. Manii haramu, manii. Kuna kesi siku hizi za wanandoa wanaume ambao kwa machakaramu na mitandao huu, unataka umwambie mkewe anywe manii yake. Mbona sasa maneno inabidi tuseme ndio mambo wanafanya siku hizi. Sasa kama hajasema kinyamazio itakuwa hatari kubwa hii. Tunasikia habari hizo tukanyamaza kimya, itakuwa sisi ndio wenye mas'uli, tutakuwa masuhulia tunayo sisi. Mwanamume mwambie mkewe basi anywe yale manii. Haramu kunywa manii, vipi anywe manii? Haramu bana. Umesikia maneno hayo? Wa mukhati na makohozi, wa manii na manii, wa damin na damu. Laisa bikabidin au tuha, lakini katika hizo damu sio ini wala sio wengu. Tumepita nyuma kule tumeeleza kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuambia, asema uhillat lana maitatani wadamani, tumehalalishiwa sisi. Mtume sasa anasema tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Akasema fama almaitatanu, fama almaitatani, ama maiti mbili, fasamaku waljaradu, samaki na nzige au wapanzi. Wama damani, ama damu mbili, falkabidu watihal, ini na wengu, ndio ini na wengu. Hizi ni damu asili yake, kula ni haramu, si haramu, tumehalalishiwa na sheria, sawa. Haya, damu ile isokuwa hizo ni haramu. Wale Wamasai umtia kitanzi ule mbuzi unataka nini kumla, anamtia kitanzi, anatoka roho.
Sasa hivi ndio kumchinja kwa njia ndio ya usalama ya hukumu adhibu mnyama. Mtia kitanzi mpaka anakufa basi, alafu anamchana pale papo, anakinga damu yake. Kwa shingo hapo anamchana. Alafu anakinga damu yake, alafu damu anakunywa. Najisi ile haifai, haramu. Sijapata mtu mpango kwamba damu inafanya hivi inafanya hivi, wana tamba sasa. Akinywa mtu atakuwa anafanya jambo la haramishwa na sheria, haramu. Makohozi, manii yote ni haramu. Makohozi ya Mtume sallam hayana uchafu. Kohozi la Mtume sallam sio siri, yamo ndani ya hadithi na vitabu vya Shamail Rasuli. Ukiingia ndani ya ile Wasail Usuli ila Shamail Rasuli sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani rahimahullah, masahaba Mtume sallam akiliteremsha kohozi tu amelidaka, wanajipangia pangu sana lusoli, wanadiramba. No, uchafu si uchafu kohozi la Mtume. Mtume mwenyewe yuko tayyib, tahara yeye mwenyewe nje na ndani. Kuna watu wamekunywa damu yake ile ya chuku. Kuna watu wamesemekana wamekunywa damu, si mmoja si wawili kunywa damu ile ya chuku. Na kwa mmoja kapewa mbona akaitupa, akaenda huko akarudi, ambao umeficha amepeleka pahala watu hawezi kuiona. Umepeleka amesema nimeinywa, akasema oh. Akamwambia ole wake huyo atakuja kupambana na wewe na ole wako wewe mwenyewe pia. Manake kanywa damu ya Mtume salama ambayo itampa nguvu. Hakumwambia kwamba kwa nini umefanya hivyo na kumkataza au kumkemea, hajamkataza. Kwa hivyo damu yake Mtume sallam kwa maneno kama hayo kwamba ilikuwa tahara, na makozi yake akitema watu wanadaka, maji yake ya udhu watu wakipigana kutaka kuuana, sa maji ya udhu yale hayadondoki chini, ila masahaba wanayakinga kinga jipango sana vilili, wanaweza kukinga na kinga, anachukua nyumbani kuwapelekea watoto wao tabaruku nayo. Soma hadithi za Mtume sallam, maji anayotawadhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na makozi yake pia si uchafu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alafu akasema fakullu ma yukhillu bilkulliyati khamsi almuhtarama wa kullu najisin yahrumu tanawulu hatta shahi alqati walidman minhu, kila ambalo litaharibu katika kulliyati khams. Kuna vitu vinaitwa kulliyati khams, nayo ni dini na nafsi, mfahamu, na akili na nasabu na mali. Wengine wameongeza na cheo, ilmu, inaitwa kulliyati khams. Hivi vitu hivi lazima vichungwe katika dini. Mtu akishaingia ndani ya dini achunge dini, akija kartadi heshima yake itaondoka na atakatulwa mbali shingo. Kwa hivyo natakiwa mtu achunge dini yake. Nafsi mtu achunge, asije akaua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha kuuliwa. Akiua na yeye atauawa. Mwenyezi Mungu anasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, mna nyinyi katika kisasi kuwa na uhai. Ilivyokuwa pamekuwa kisasi, mtu akiua atauliwa, basi mtabaki na uhai. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil, mna nyinyi katika kisasi uhai. Maana watu wakishajua nikiua nitauliwa, hatauliwa mtu. Mtu atachunga sheria hii. Lakini kwa hakuna sheria hii kwamba mtu akiua atauawa, hakuna, basi watu ndio wanauana hivi, kila mmoja anachukua hukumu yake mkononi, akianza kuua na uwa tu jamii, alafu sina vya kushikwa kama mimi kwa hukumu ya kuuawa. Lakini kwa sheria inasimama, ukiua utauliwa, hataua mtu. Basi ndio hiyo ndio katika kulliyat khams. Ya pili, ya kwanza ndio hiyo dini, ya pili nafsi, ya tatu akili. Akili taka mtu achunge akili yake asiharibu akatumia muhadarati vyenye kulevya, muskirati vyenye kulevya, muhadarati kama maunga ya makokeni, mafyuni, sijui makorogoro gani, mabangi hayo, macharas, na katika vyenye kulevya kama hiyo khamri, magongo hayo, maparago, yote hayo watu wanaotumia ya kuharibu akili, yote hayo natakiwa mtu asitumie kwa sababu kuchunga nini akili. Alafu na nini nasab, natakiwa nasabu ziwekwe. Mwenyezi Mungu kaumba nasabu na ukwe. Kwa hivyo mtu mambo ya zinaa hayatakiwi. Kifanya zinaa anapoteza nasabu, anavunjia heshima watu wake, hususan watu wa upande wa mke wanavunjia heshima. Hatukubali mtu yote mtu wake Au amefanya zina nje, kulitia kabila zima aibu. Kwa hivyo natakiwa watu wachunge katika nasabu. Jingine nini? Katika mali, kila mtu ana mali yake, hakuna kupokonyana, kuchukua na mali kwa njia qar, kuibiana, kutaifisha mali ya mtu pasina haki yote. Hii ndio katika kulliyatul khams, mambo matano. Dini, mtu achunge dini yake. Nafsi maanake mtu asijakaua nafsi nyingine. Ya tatu nini? Akili, asijakatumia vitu vya kumuondosha akili yake. Ya nne ni mali au nasabu ya nne. Ya tano mali. Wakaongeza wengine wazada sita, wazada baadhi sita, jambo la sita nayo nini? Al-irdhu, heshima, cheo. Mfahamu eh? Cheo Uislamu tumesoma pale katika hadithi Ibn Maram katika arba riba, mtu kumvunjia heshima, riba iliyokuwa kubwa kabisa, mtu kumvunjia heshima Muislamu akamvunjia heshima yake, akamwondoshia heshima yake. Kwa hivyo wengine wameongeza kwa heshima, cheo. Uislamu unachunga sana heshima. Kama Mtume asema almuslimu akhul muslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, damu, mali na cheo, heshima. Uislamu vitu kama hivyo vimeharamisha mtu asivingilie kwa mwenziwe. Kwa hivyo hapa ndio anasema fa kullu ma yukhilu bil kulliyati khamsi almuhtarama, kila lenye kuharibu hizi kulliyatu khamsi ndio staja hizi ambazo zenye kuheshimiwa. Wa kullu najis, na kila najisi, ya haramu tanawulu hata shahi alqat, haramu kutumia vitu mpaka chai alqati. Chai alqati anasema almarkazi, sijui kwa kusudia nini almurakkaz, sijui hii anasema walidmani minhu, na kudumu nayo, wa min alqahwa albunniya, na kahawa ya buni. Anasema kwanza falqahwatu, hii kahawa hii, idha zada alaiha albunnu, ikizidi buni juu, buni yake imezidi, kahawa konk, maana yake nzito, unafahamu eh? Tadhuru, inadhuru hii buni. Dhakara Sheikh Ibn Khallikan rahimahullah, ametaja huyu mwanachuoni anna baadha sufia, baadhi wa masufi batu yashrabuna alqahwa, walipitwa usiku wakawa wanakunywa kahawa, falam yushiru bi anfusihim, hawakujitambua na nafsi zao. Kahawa wakunywa kupita kiasi, kahawa illa wakujitambua, illa wahum kalmasruin, wakaja kajikuta kama waliopinduka chini, walioanguka. Wa baadhum nasaa thiyabahu, baadhi yao kuna alovua nguo kama mtu anamkunywa ulevi. Wataarra, na kukaa tuputupu, min ghairi an yushara, pasina kujitambua. Naam, basi hiyo ni hali ya kahawa. Tunaonyesha kahawa hizi zinakhtalifiana. Kuna kahawa nyingine zinapelekea mtu mpaka akapata mishai kama hizo, mpaka mtu akahajijui kahawa hiyo. Kuna kahawa zinakuwa zishachujwa chujwa, kunafikia watu kahawa nyepesi nyepesi. Haya, alafu anasema waqad tahrimu ba'd al-at'imati wal mashrubati ala ba'd duna al-akharin, kuna baadhi ya vyakula vinakuwa ni haramu na vinywewa vingine pia vinakuwa haramu, lakini pasina vyakula vingine au vinywewa vingine. Kwa sababu gani? Ni aridhi kwa jambo lenye kuzukia, mithlu man ibtalahum Allah bi maradhi al-hasasiyya wa maradhi al-bawli sukari, wale maradhi hasasia, watu kila kitu kidogo kama tunasema nini kwa allergy, sio? Kila kitu kidogo mara kinakuletea hivyo, wengine samaki, mara kila sijui kitu gani, viungo vinakuletea tabu, mist meat kitu ukienda kidogo unaambiwa allergy, kila kitu allergy, basi ndio hasasia. Basi wengine kama hivyo wanapata wa maradhi al-bawl sukari, wale maradhi haya ya sukari, kisukari. Anasema faidha arafa shakhsun anna ta'aman yadhurruhu, mtu akijua kwamba kuna chakula, mimi kila chakula hichi kinaniletea madhara, wa yusabu maradhi, na upatwa na maradhi fahish ile mbaya, idha akalawa kile chakula kama hicho, au tanawala, au akachukua kitu kama sharaba, kinywaji, ma chochote ambacho kitampata madhara kama hayo, haruma alayhi, itakuwa haramu kutumia. Fahamu chakula fulani mimi kile bwana kinaleta madhara. Kataja mfano kama ugonjwa sukari na hiyo hasasia hiyo, kama mambo ya allergy. Sasa ikiwa sasa hivi kuna vipimo kama ugonjwa wa sukari, kuna vipimo mtu mwenyewe anaweza kuambiwa na daktari, ikiwa umeshuka kiasi fulani unaweza kula vyakula fulani kadha kadha kadha. Akifuata taratibu kuna tabu, akipinduka mpaka ni yeye sasa mwenyewe ndo ajidhuru. Haya ndio yasiyotakiwa. Ikiwa atajidhuru itakuwa ni haramu anafanya.
Asile kitu ambacho anajua hichi mimi kinanidhuru. Tayeb. Hukumu tanawul mamzuj binajasa. Sasa kuna kitu kuchukua mtu akatumia kilichochanganywa na najisi. Kuna kitu kuchanganywa na najisi. Wa hali yajuzu tanawul dawa mamzuj binajasa, mtu mgonjwa lakini dawa imechanganywa na najisi. Kama wakati wengine watu wengine wasema ule mwenye pumu ule kipata pombe fulani hivi akinywa inaondoka ile pumu. Wapi? Haiwezekani kutumia dawa najisi kabisa, ulama wamekataa kutumia kufanya nini dawa najisi kabisa. Sasa kaambiwa mtu najisi. Qala, umesema idha kana hunalika dawaun tahir, lakini hapa nasema hii imechanganywa, tusikilizane, hii imechanganywa na ndani ya kitu na najisi na kitu kingine kiko tayari imechanganywa, imetengenezwa dawa. Sasa anasema qalu idha kana hunalika dawaun, ikiweko hapo kuna dawa tahir kwa tahara, yakumu maqama, itasimama kama hii dawa iliyokuwa imechanganywa ndani yake na najisi. Hiyo dawa nyingine haina najisi, haruma tanaulu, itakuwa hilo changanywa haramu kuitumia. Siku nyingine ya tahara tumia basi, sawa. Wa inaudi malbadilu, ikikosekana badali kama hiyo, isipokuwa iko hii hii iliyochanganywa na najisi, ala basa atatumia. Dharuratu turfa'u al-ahkam, ndio hayo. Katika dharura kama hizo, jambo la lazima, hukumu huwa kama imewekwa pembeni. Wa hal yahrumu ma yadhuru kathiruhu wa la yadhuru qaliluhu idha tanawalu minhu qalil. Je, inadhuru, ni haramu kile ambacho kinadhuru kingi chake, lakini akitumia kidogo kitu kama kile hakidhuru. Sawa eh? Sasa akichukua kidogo kile, je, itakuwa ni haramu? Sawa eh? Hichi kitu hichi akitumia kingi kinaleta madhara, akitumia kidogo hakidhuru. Je, haramu akitumia kidogo kitu kama hichi? Qalu, umesema la yahrumu illa tanawula ma yadhuru, ila ikiwa tutumia kitu ambacho itakuwa namna ambayo ya kumdhuru. Bal qalu, bali wamesema inna almadharata yasira la tuaddi ila tahrim, madhara yalikuwa kidogo hayapelekei kwamba ile jambo liwe haramu. Mfano mimi bwana nakula kila samaki ama pweza ama manguru au manani ya vibua vidagaa, kichwa kinanuma, lakini kipata dawa natumia kichwa kinatulia. Au wakati mwingine inatokea nauma, lakini itakuwa haramu kutumia, takula tu, siwachi kula. Takula. Au nisema nitapata dawa nitatumia, itatulia wenyewe. Basi pata dawa, bure dawa iko mujarab, sio dawa za ndio changanywa kama basi utakula na dawa yako utakuwa nayo, una wasiwasi. Alafu amesema basi bal qalu, bali wamesema inna madharata al-yasira, madhara yalikuwa kidogo, la tuaddi ila tahrim, hayapelekei katika madhara ila haramu, sio kuharamisha, atatumia madhara madogo madogo haina tabu. Hapa madhara nitumia yalikuwa haramu, madhara makubwa yatamhilikisha mtu. Sawa. Inma alhurmatu fi dharari alkathir, hakika haramu katika madhara ikiwa ni mengi. Wa baadhi nisai, na baadhi ya wanawake, fi halati alhaml, wakati wakiwa katika ujauzito, yubtalina bilwihami, huonjwa na hii mihami, wito ndio kama tuliozungumza ule, yakulna tafal, wanakula ule udongo ule tuliozungumza ule, unakuja udongo huu, wa huwa baqaya saili, ni baqaya ile salio iliyobakia katika saili. Saili maporomoko maji yanapita pale, mvua imeteremka kwa alafu saili inapita mpaka ikamaliza kaondoka ile, kuna tuama kama dongo hivi mpaka mwisho inakuwa kavu. Sasa lile oho, analipenda nake na kama harufu ya vumbi vumbi na nini, na wanawake wananuka sana kweli. Wakiwa wajawazito ikipiga mvua kama siku jua hivi, ikipiga mvua kidogo wakatimka nje vumbi, vumbi lile la mvua lile, mvua ikipiga mwanzo ile ndogo ndogo, kabla hajachanganya sana, si inatoka vuke chini, ikiwa joto nyingi inakuja harufu ile iliyochanganyika maji na ile mchanga, basi wanapenda wenyewe wanawake kusikia harufu ile. Oh, wanaifuatia sasa kama mtu atafuta tumbaku kupiga chafya. Wanasikia raha. Haya, Farramli, Imam Ramli anasema yakulu bijawazi akli, hawa wanawake wakiwa wajawazito kula hii tafal, udongo unaobakia katika hii sail, najuzu kwao kula, lakini kama kuna marjahu ila dharari alkathiri wa adami, lakini tumesema marejeo yake ni kule kule tulipotoka nyuma. Kile ikiwa nyingi itamleta madhara sana, basi itakuwa akila kidogo madhara itampata, ila kidogo tu atasamehewa, atambua kula, sababu tu usalama na ile hali yake aliyokuwa nayo.
Wihamu wito. Anasema hukumu sajair, tumbaku hii. Ikhtalafu ulama fi hukmu sajairi at-tumbaku, wanazuoni wamekhtalifiana katika hukumu ya hii tumbaku. Minhum man abahahu, kuna ambao wamehalalisha tumbaku. Wa minhum ramliyuna, hawa ramliyuna hawa wajaliwa kaijalia fi dhimni nafaka, waliohalalisha kuna watu wa Ramli, pahala kwa Ramla katika miji sijui iko Masri au iko sijui huku, nafikiri Masri, watu wa Ramla, ufahamu eh? Au pande za Palestina, nafikiri zaidi Misri watu wa Ramla. Hata Imam Ramli kwa Ramli, ufahamu eh? Kwa hivyo hawa watu wa Ramla hawa wamejalia katika fi dhimni nafaqati ala zawji li zawja, wameitia ndani katika jumla ya nafaka anatakiwa mume kumpa mkewe, na tumbaku pia apewe. Ufahamu eh? Tumbaku hii idha kanat tashrabuhu kaqahwa, ikiwa nakunywa. Lakini tumbaku hii inaonyesha ni zile za kamate za kupiga kuchupa tu, wanatumia neno tashrabuhu, au sijui ni tumbaku yenyewe zile za kutia mdomoni, Allahu a'lam. Ikiwa anasema tashrabu inaonyesha ni tumbaku zile za kuvuta. Kama ule bwana mmoja kwa marikiti hapa zamani, ana kitu chake kile mwenyewe kile, akija hapa kusema kumbuka bwana alimnazi akiswali hapa, akija kuswali hapa tarawehe, yule kwa marikiti peke yake yule ndio anapiga ile chini kuna moto na maji ndani ya mimi. Sasa hivi ndio shisha hiyo. Shisha hiyo ile shisha imeingia zamani Unguja, mtu mmoja mmoja ana. Sasa anasema hii ndio ile tumbaku ile ndio anasema. Anasema idha kana tashrabu kalqahwa, kama kahawa wa shai na shai. Ikiwa mwanamke anatumia kama alipotoka huko ndio ilikuwa anatumia hii tumbaku aina hii mwanamke, basi itaingizwa katika jumla ile vitu vyake anatakiwa apewe na mumewe, apewe na hii tumbaku kidogo, apige ile shisha hii. Haya, watahqiqu annahu mudhir, lakini tahqiqu anasema hii inadhuru. Hiyo yote hizo shisha ni inasema inadhuru. Waktashafa tibu annahu yusabbibu adraran kathira, tiba hii imegundua na kufunua kwamba imepatikana madhara mingi kwa hii tumbaku hii. Bal inna dhararahu min thalathati wujuhi, madhara yake yanakuja kwa njia tatu. Min nahiyati iktisadia, kwanza katika mambo ya kiuchumi, pesa zako zinaliwa kwa kununua vitu vya kipumbavu kama hivi tumbaku, ya kwanza. Ya pili, wamudhiri min nahiyati sihia, inadhuru katika upande wa siha, siha yako unaharibu. Wamudhiru min nahiyati dinia, na kidini pia, kama ndosha heshima yako na ukiwa mbele za watu ambao watu wa dini, mbona ufanye mbele yao, unajificha. Ufahamu eh? Wote wameweka klabu zao mbali hao za kutumia hivi. Lakin amat albalwa walkathiru yudminuna fi shurbihi walidman minhu yusibu sahibuhu bi amradi kathira jiddan, lakini imeenea mtihani huu, wengi wanadumu kutumia hii kama shisha hii, na kudumu nayo hii anapata huyu mtu anadumu nayo hii maradhi mengi jiddan sana tena. Falyahdhari linsanu minhu, mtu atahadhari sana kutumia hii. Nasema Said Muhammad Shatir rahimahullah, waman ibtulia bihi alayhi an yusaria fi tarki, anayetakaonjwa akapatwa mtihani akawa anatumia hii, afanye haraka kuacha kutumia hii. Waman tahaqqaqa madarratuhu wajaba alayhi tarku, na yule ambaye imethibiti kwake kwamba anadhurika kutumia hii, basi ni wajibu sasa awache, asitumie. Ama algat, haya sasa gati, gati marungi, fahamu. Ama algat, magati marungi haya, fa inna bihi maddatun mukhaddara, ndani mna kitu kama cha ulevi, kama unga vile, afyuni zinini, cocaine, ya kumfanya mtu akili zake ziondoke. Wa fi nafsi alwaqti fa innahu mulhim, ni neno sijui maana nini mulhim. Waqala baadhi ulama, wamesema baadhi wanazuoni bijawazihi, walhaqiqatu annahu mudhir. Ulama wanasema inajuzu na hakika sana, lakini inadhuru hii gati. Yuko mwanachuoni mmoja Mungu amrahamu katika mahababi, asema mimi nakula gati lakini nasaidia.
Kwa silali usiku natunga vitabu, na kweli anatunga vitabu kweli, ameshakufa Allah arhamu, aitwa Habib Saad. Ala hakuna sira sema sababu mwenyewe inatumia, lakini anafanya silale mimi na habibu wengine wanajua huyu fulani anatumia, niko mwembamba mwenyewe anakula gati, nafikiri anakula kidogo tu, utafuna kama figili mwenyewe au jirjiri zile. Sasa nasaidia tunga vitabu, na katunga vitabu vingi mashallah. Katika vitabu vyake kuna kitabu cha Tashilu Imtihani, sijui imtihani, kuna ile Dua al-Fahmi, kuna nyingine ile Ihya Sunan al-Mahjura. Vitabu kavitunga hivi kidogo kidogo sana. Kazi nyingi kafanya, khawasi za Burda zile abiati zina khawasi zake kakusanya. Habib Saad alikuwa imamu Masjid Sagaf Tarime. Wal hakika annahu mudhur, lakini hakika hii gati inadhuru. Siku moja naondoka Sayuni na kwenda Aden, nimepanda taxi zile, mnapanda mnashirikiana, mnaingia na taxi, nachukua abiria, nachukua wanne watano, mambo yao kama bongo wale kule wale wale nani na kaskazini kule matata kweli kweli. Basi anakula gati kweli kweli, gari kuondoka tu watu wameanza kutoa vitu ta ta ta, wanatafuna. Ikawa mtihani kweli kweli. Dereva kanambia tukhazin anta, ambia la le yukhalika nashitan, anambia wewe tukhazin, unatumia hii gati mwenyewe kama kukhazin, khazin kama mtu anatia mzigo pale tukhazin, ambia la, ambia kwani itakuwa cha wewe mchangamfu, hii tumia nzuri, itakuchangamsha na nini. Wakisha kutumia basi unakuwa hamu kama wateja. Na Sanaa ukienda, Allah akbar, utakuta amekaa barazani hivi, utafikiri kama wateja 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 wateja, kisha kazi. Watu na heshima zao bwana, wamekaa kula marungi na mara miraa yao sio mikali sana, Allahu alam. Wanakuwa chakaramu kweli kweli, kosana mambo kidogo tu, mara mtu kamwasha mzee bastoni, alafu au kamtia khanjari ni kijambia vile, ndio vitu vyao hivyo, tembea na mashingan hawaaminiki hata kidogo. Yote ni hiyo gati na zinaharibu akili. Wakiingia msikitini uchafu mtupu, kila mmoja ana puru lake ndani analivua, inawaathiri, wanatoka na kitu kwenye duburu kama maji maji, kwa sababu kutumia sana ile gati. Tumia gati kwa kweli si mchezo. Ukipita kwenda Magani ukawa unatoka una kaskazini kule unakwenda kusana, unatoka Aden unakwenda sana, utakuta mashamba ya migati, maji mengi wanapoteza kumwagilia maji katika miti ya gati. Inatia ni shai bana. Sasa ndio umekhtalifiana, ulama wengine wamehalalisha, wanafanya kazi wenyewe katika kutunga vitabu, kufanya mambo yao, wanatumia kwa kipimo. Hao wengine ndio kama mteja, ndio kama kahawa, na wengine wanatumia kahawa, akikosa kahawa mara kwa haiko hadhir. Sasa ikifika mwetu unaisha ndio ina kitu ina andesi mtu. Kwa nini akikosa na kwa hawezi kutulia? Alafu akasema ama al-ufyun, al-afyun, al-hashishu. Afyuni ni hashishi, majani. Fa hurmatu ashad, muharramu wake ni mkali. Wa mukhaddaru lilaqli, na hii mukhaddar inatoa akili. Fatara sharibahu ya'taqidu annahu malikun wa anna ad-dunya biman fiha wa ma fiha milkuhu. Sema anasema hii afyuni ni hashish, majani ni kama hiyo nini unga usio akishakupata mtu unga wale cocaine akipiga anajiona yeye mfalme. Anasema hapa wa huwa mukhaddaru lilaqli fatara shariba, utamuona anayetumia hii ya'taqidu annahu malikun, anaitakidi kama yeye ni mfalme, ashakuipata ile kampata. Wa anna dunya biman fiha wa ma fiha, dunia na waliomo ndani na viliomo ndani dunia, milku, anaonekana ni milki yake, ashakupata hiyo afyuni. Ndio bala kubwa, naudhu billahi min dhalik. Wakad shahadna asiniyina, tunasema tumewashuhudia, tumeona Wachina fi Singapore hapo ameona tara alwahida minhum, utamuona mmoja katika wao indama yashrabu, wakati anatumia hii afyuni, yajlisu ala kursi, anakajua kitu, yuhariku rijlai, miguu yake anatikisa hivi watajidu, utampata kaannama ughshiya alayhi, kama kwamba katoka na fahamu, ila an yantahi maf'uluhu, Fayaudu ila halati tabiia, mpaka ikome ile kitu chake alichokitumia iondoke zile nishai, ndio arudi kwenye tabia yake sasa, karudi na akili zake na nini anatumia. Sasa vitu kama hivyo vitakuwaje mtu haram? Ama alkhamru, ama ulevi, fa innaha ummul khabaithi, ulevi ni mbaya sana, ni ummul khabaithi, umma mama wa maovu, mama wa maovu. Watahaduthu lisharibiha urbadatun, inazuka kwa yule anayekunywa tabia mbaya. Mtu akishakunywa akalewa, anakuwa tabia mbaya, atatoa mpaka siri za ndani. Shalewa atatukana, watakhayulati, na inamzukia mambo kudhania mambo ya muujiza yatamtokezea kwa sababu ulevi wake. Kama qala shairu al-Allama Ibn Shihab, kataja beti zake anapo kasema, fal khamru umul khaba'ith, ulevi ni mama wa maovu. Wa kullu muskirin haram, na kila chenye kulevya ni haramu. Bangi hizo zote za kupandisha mtia mtu ni shai akabadilika na akili, haramu. Haya, tufikie hapo, tutakuja kuondokea fal khamru, tuache kifungu hicho tuingie hapa aklu mutari min almaitati, kula yule aliyokika hajapata chakula ila apate kitu ambacho cha kuweza kuzuia asife. Chakula cha kujua cha halali hakuna kwa tuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum yuhibbu Allah.